يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Wallahu anzala minas samai ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Kumbe mvua vile vile ni dalili katika dalili za Mwenyezi Mungu hapa duniani. Ukiona mvua inakuja ujue ni dalili kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu umepitikana. Tatizo hili ndugu zangu sio dogo kama tunavyolidhania, kwa sababu mvua ndiyo hai. Waja'alna minal ma' kulla shay'in hayy, tukaweka kutokana na maji uhai wa kila kitu. Ma hiya sabab hadhihi almushkila, hili ni tatizo na linaweza kwenda likawa la kimataifa. Tatizo hili sababu yake ni ndugu zangu, sababu yake ni moja tu, maasi ambao sisi waja wa Mwenyezi Mungu tumemaasi Mwenyezi Mungu Jalla waala. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Dhahara alfasad, umedhihiri uharibifu, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini, kwa sababu ya mambo ambayo watu wameyachuma. Nani atabisha maneno haya Mwenyezi Mungu? Watoto wabichi miaka 15, 16, 17 wanajiuza, wanauza utupu wao. Ni nini kama si maasi haya? Katika sisi kila mmoja wetu kamnunulia mwanae simu. Katika ile simu ile balaa lote limo mle. Kule katika simu kuna kitu kinaitwa TikTok. Ukiingia humo ni uchi mtupu. Watoto wabichi ambao wazee wao wanaofungia ndani kwa kudhania maana mkastirika. Angalia katika TikTok utamkuta kule yuko utupu kama alivyozaliwa, na anacheza na kata viuno kule, na watu wote ulimwengu mzima wanaona. Angalia vijana wa kiume wa Kiislamu wanapojazana katika maduka mitaani, Kariakoo na sehemu nyingine, wote wanakwenda kubeti ambao ni haramu. Yote ndugu zangu yamedhihiri katika nchi yetu. Yani alkhalis dhahara alfasad fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Tena Allah anasema nini? Liyudhikahum ba'd ba'd, ili Allah anatushika, anatuonya, anatuanga, anatubinya kwa baadhi ya mambo tuliyofanya. Kwa nini? La'allahum yarji'un, huenda watu wakarudi kwa Allah. Halafu mtu unashangaa mvua hakuna, mvua sikuwa hakuna, inaweza isiweko kabisa ikiwa mambo haya yataendelea. Ikiwa mimi sitomzuia mwanangu, sitomchunga mwanangu, sitochunga nyumba yangu, basi mimi itakuwa ndo sababu ya umma kuangamia. Na angalia mtu ende mahakamani, atakuta kule mahakamani kuna kesi nyingi baina ya mtu na ndugu yake, ndugu mkubwa na mdogo, mke na mume, Waislamu wale. Na huku Allah anawaambia wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, lakini wanakwenda mahakamani, zimejaa kesi kule za kudhulumiana mirathi ya watu Waislamu. Halafu unashangaa kwa nini mvua hakuna. Mvua hakuna, na kama tutaendelea haitokuwepo aslan abadan. Malhila, nini njia ya kupita mpaka Allah Jalla waala atusaidie tatizo hili lituondoke? Ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Likulli minhum maktasaba min al-ithmi, ya kwamba katika jambo kama hili kila mmoja katika sisi ana sehemu yake. Kinachotakiwa kwangu mimi na kwako wewe ni kumtaka msamaha wa Mwenyezi Mungu na kujua kwamba kuangamia na kupotea kwa umma sababu ni mimi na wewe na si mwingineo. Utaratibu wa pili ni watu kutoka wao mmoja wawili, kundi zima, msikiti mzima, kama hapa kwetu tukasimama tukaswali salatul istisqa, swala ya kuomba mvua, akasimama khatibu akatoa mawaidha, na watu wakafanya nini? Wakavua nguo zao wakavaa ndani nje kama mvaa makoti, uoneshe udhalilifu wako mbele ya Allah. Pale ndipo dua inaombwa. Katika kila tatizo Uislamu una solution, katika kila balaa Uislamu una jawabu, katika kila mihna Uislamu unajua namna ya kutoka.
صل وسلم وبارك.